Najua mimi naitwa Cheche Mtungi, sawa?
Anayependa kuifotoa familia yake.
Tamthilia mpya kabisa ya televisheni kutoka kwa watu wa Marekani ijulikanayo kwa jina la Siri ya Mtungi itaanza kuonyeshwa rasmi katika vituo vya televisheni vya EATV na ITV kuanzia tarehe 9 mwezi huu kupitia ITV na tarehe 12 mwezi huu kupitia EATV. Siri ya Mtungi ambayo inaelezea kisa cha familia kubwa iliyokumbana na changamoto mbalimbali na baadhi ya wanafamilia kusambaratika na wengine kukabiliana na hali hiyo kama sehemu ya mitihani ya maisha iliyowapata. Wakiongea katika mkutano wa waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mtayarishaji wa tamthilia hiyo kupitia Media for Development International John Riber na mkuu wa vipindi wa EATV Lydia Garabuza wameelezea mambo mbalimbali kuhusiana na tamthilia hiyo.
I'm very happy to say that Siri ya Mtungi was worth the wait. I mean, this is definitely the most significant piece of work that we have ever produced in our careers.
Kwanza kabisa tunafurahi sana kukaribisha kichupa kipya East Africa TV kama kawaida yetu. Na Siri ya Mtungi kweli ni simulizi ambayo ni nzuri sana, inavutia na inalenga vijana. Kwa hiyo kama wawakilishi wa vijana lazima tuwepo. Ya, haya ndio maeneo yetu. Kwa hiyo kwanza kabisa nawashukuru sana wadhamini ambao wameona kwamba East Africa TV wametuamini, wamesema kwamba hii simulizi inafaa kwa East Africa TV. Kwa hiyo John Hopkins University, USAID na waandaaji ambao ni MFDI ndio wadhamini wa hichi kipindi. Kwa hiyo wao kutuchagua sisi kama wasambazaji ni safi sana, pamoja na ITV of course. Kwa hiyo watu wasikose hichi kichupa, ni kizuri, ni kipya, yani production ni nzuri, wasanii wapya ambao hawajaonekana kwenye mabongo movies kia hivyo sana, production nzuri, sound, picha quality safi sana. Kila Jumatano saa 3:30 usiku, usikose.
ENEWZ pia ilifanya mahojiano na wahusika wa tamthilia ya Siri ya Mtungi na walikuwa na haya ya kusema.
Tamthilia inahusu mambo mengi. Pamoja na burudani, lakini inaelimisha, ina mafunzo mengi. Wewe mwenyewe umeona pale Cheche, episode ya kwanza tu ana mke, mke ana mimba na ana watoto wengine wawili na bado kule ana kimada. Kwa hiyo tayari utaona huko mbele kuna mafunzo mengi sana. Yaani kiukweli wakae tu watulie, waifuatilie vizuri sana, wasikose hata episode moja. Na sidhani kama watakosa, sababu EastAfricaTV, ITV mpo juu vibaya sana.
Vipindi vitakuwa ni vya nusu saa. Kwa mara ya kwanza tumeanza na vipindi 13, ndio itakuwa season ya kwanza. Tunategemea kufanya season ya pili, nadhani tutaianza mwakani. Kwa hiyo tunategemea tu watu wetu watatuambia nini, lakini tumeshajiandaa kwa ajili ya season ya pili.
Siri ya Mtungi inarudisha watu yani kuangalia tamthilia za Kitanzania. Tamthilia imefanywa kwenye kiwango cha juu sana. Mimi ni mshiriki ndani ya tamthilia, nimefanya kitu kikubwa na wasanii wenzangu wote. Kwa tamthilia Siri ya Mtungi ni ya tofauti kwanza. Kila mtu ana haki ya kutazama. Awe kiongozi wa nchi hii, mtu yoyote atasikia raha, atapata kile kitu ambacho anataka. Sababu kila siku mimi msanii wa Bongo Movie, nadhani unajua. Ukitenza kazi kutana na watu wanakuambia movie sauti mbovu suni, lakini Siri ya Mtungi kila kitu kimezingatiwa. Utapata sauti nzuri, picha nzuri, story ambayo inaeleweka, kila kitu inaeleweka kwa sababu kila mtu alikava idara yake.
I'm feeling so close.
Nchi ya Uganda pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla imepata zawadi nyingine tena kutoka kwa mwanamuziki Angela Katatumba kwa kutoka na mchanganyiko wa miondoko ya techno, garage techno ambayo inafanana kabisa na ile electronic dance katika kazi yake mpya kabisa ya Funga Mwaka. Video ya kazi hii imetajwa na wachambuzi wa mambo kuwa katika ubora ambao wanaendana kabisa na wimbo wenyewe kwa kile ambacho kimehusishwa ndani yake. Kazi hii inakwenda kwa jina So Close na tayari imeshaanza kuwa kivutio kwa wapenzi wa muziki ambao wamepata bahati ya kuitazama kwa njia ya mtandao na wale ambao wameicheki kupitia kwenye vituo vya televisheni.
You make me feel like I'm your everything. Hatimaye wakati wangu umefika, hatimaye.
Msanii wa kike aliyewahi kuwa mshiriki wa shindano maarufu la kutafuta vipaji nchini Kenya, Amilina, amelamba dili nono la kusainishwa katika kampuni moja iliyopo nchini Afrika Kusini itakayokuwa ikimsimamia na kusambaza kazi zake za muziki na video. Amilina atakuwa ni msanii ambaye akitangazwa na kusambaziwa kazi zake sehemu mbalimbali duniani, hasa kupitia mitandao mbalimbali ya kimataifa inayohusiana na kutangaza na kupiga nyimbo za diva huyo. Aidha, habari zopo ni kwamba kampuni hiyo inatarajia kujenga moja ya ofisi zake jijini Nairobi, ambapo wana lengo pia la kuanzisha tawi hilo jijini humo ili kusainisha wasanii zaidi, ambapo kesho anatarajia kuanza kujitangaza kwa kipindi cha wiki nzima. Hongera sana Amilina, huko Mombasa watakoma.
Siku yako itakam.
Sisi ni Siri ya Mtungi. Tunaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. Potezea. Chezea Nyalifa wewe.
Unaangalia East Africa TV kama kawaida, basi burudani sehemu ya maisha, chezea Nyalifa. It's Dominic Nyalifa man, Dominic Nylfa kama kawaida, basi nakamua kama ifuatavyo. Ila kwa leo mimi napenda kuwakumbusha, kuna watu wengine wanasema na Dominic, vipi mbona hala zetu salamu zetu hazipo hewani? Kuna wengine picha zao kusema kweli zinatoka vibaya, haweki hala 5. Alafu vile vile bwana, kuna kitu moja, tabasamu lako lazima liwe la mvuto, au sio mshikaji wangu? Pande zote kule Tegeta, wapi Tanga, maeneo yote ambayo tuma picha zenu nzuri za hala 5, weka picha zako nzuri, weka ishara ya vidole vitano, au sio? Usijali, Dominic Nyalifa yupo pamoja nawe, na kama kawaida nitazirusha na kukufagilia kama kawa. Chezea Nyalifa wewe, it's E-Newz baby. Okay, tucheke hala 5 yetu kwa siku ya leo.
Hi East Africa, naitwa Rehema kwa wenzangu Margaret. Tunapatikana pande za Mgumia, Morogoro, mtaa Mgudeni. Tunapenda kuangalia E-Newz, burudani sehemu ya maisha.
E-Newz imeletwa kwenu.